Mungu hutenda mambo makubwa. Somo letu linaendelea, tumia madhabahu kujichomoa kwenye hofu na mashaka. Mashaka ni mabaya, hofu ni mbaya. Hofu itakusababisha ujifungie mahali. Kuku maisha yake huwa ni hofu. Akiona hata kitu lisilohusika kubeba maisha yake, yeye anaogopa. Unaona sasa hivi kuku inaweza ikawa huku ukisogelea na kukimbia, lakini kikija kitu hapo kuku anakimbilia kwenye miguu ya mtu. Hofu ni mbaya. Hofu ni mbaya. Hofu ni mbaya. Hebu tujifunze kupitia huyu mfalme. Mfalme Hezekia aliandikiwa waraka wa kuangamizwa, wa kutekwa taifa lake. Waraka ukaja spidi. Na huyu mtu aliyekuwa akituma waraka alikuwa ni hatari, ameshateka, ameshashika huko. Alichobakiza ni aka kakisiwa ka huyu mtu Hezekia, na yeye akakamilishe ili aweze kujitanua. Ila Hezekia alijua nguvu ya madhabahu, hakuiogopa. Kwanza mpaka mfalme, ukisoma habari zake, yule mfalme atekae alianza huyu anajivunia nini? Kwa sababu na yeye hakuwa na macho ya kiroho kujua huyu anajivunia madhabahu ya nani? Ya Mungu. Na mfalme Hezekia wakati anachukua ufalme alitumiwa na nabii wa Bwana Isaya, akamwambia bomoa hizi madhabahu zilizojengwa, hizi madhabahu ni za kuzimu, hizi ndio zinasababisha na wewe utaingia katika hali ya mateso. Hezekia akabomoa, alafu ikajengwa madhabahu ya Mungu. Hiyo madhabahu akasimama nayo mfalme. Leo hii tu hapa tukianza kupewa uongozi tutakuwa mwenyekiti wa kijiji nini na nini, na maisha yanaanza kubadilika. Na kanisani unaanza kuwa nadra. Tena sasa na mganga wa kienyeji unaweza ukamsogelea kuliko tena kusogea kanisani. Ukiamini kaduda bila kujichanja, kujiamini kukabidhiwa, ukikabidhiwa kijiji bila kujiweka sawa, utakuwa umefanyaje? Lakini Hezekia anaweka nguvu na nani? Na Mungu kupitia madhabahu. Hebu twende Isaya. Isaya 37 mstari wa 14. Isaya.
Isaya 34 mstari wa 14 imeandikwa.
Yes. 37.
37 mstari wa 14.
Yes.
Basi Hezekia akaupokea waraka
Hezekia akaupokea waraka.
katika mikono ya wale wajumbe.
Wale watu kwenye maisha huwa kuna watu ni viherehere. Tulishakwisha kujifunza kina Shamshai, kama mnakumbuka wale wa kwanza kwanza. Kina Shamshai ni watu watungao maneno, ni watu wachochezi. Yaani hata kitu kakiwa kadogo akikapeleka mtaani kanakuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Ehe, akaupokea waraka
Wa wale wajumbe akausoma.
akausoma.
Kisha Hezekia akapanda akaingia katika nyumba ya Bwana,
Kisha Hezekia akapanda akaingia katika nyumba ya Bwana, akaukunjua mbele za Bwana.
akaukunjua mbele za Bwana. Hezekia akamwomba Bwana
Hezekia akamuomba Bwana akisema,
akisema, Ee Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, ukaaye juu ya makerubi,
E Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, ukae juu ya makerubi, wewe, naam wewe peke yako ndiye Mungu wa wafalme.
wewe, naam, wewe peke yako ndiwe Mungu wa wafalme zote za dunia.
Rudia vizuri.
Ndiwe Mungu wa falme zote za dunia.
Mungu wa Israeli Ndiye Mungu wa falme zote za nini?
Za dunia.
Mungu wa madhabahu ya washindi ndiye Mungu wa falme zote za nini?
Za dunia.
Hakuna aliye juu yake. Hakuna mchawi aliye juu ya madhabahu hii. Usiku, mchana, jioni, asubuhi, hayupo mahali hapa huyu Mungu tunayemwabudu. Ehe,
Wewe ndiye uliyeziumba mbingu na nchi.
anaanza kumpa sifa kwanza Mungu. Ehe,
Tega sikio lako Bwana usikie.
tega sikio lako Bwana usikie,
Funua macho yako Bwana uone.
funua macho yako Bwana uone,
Uyasikie maneno ya Senakeribu.
uyasikiayo maneno ya huyo mtu atiaye hofu katika taifa langu Senakeribu, ambaye na wewe unaweza ukamkumbusha Mungu, Mungu sikia, fungua macho yako, maana umesema katika Hesabu 14 mstari wa 28 umesema hutendea kazi kila kijapo kwenye sikio lako, kila neno likujiapo kwenye nini? Kwenye sikio lako.
Sikio lako.
Mungu funua kinywa. Huyu mtu na wewe unajiweka pale, unamweka hasimu wako, mshtaki wako ni nani? Unamweka huyu mtu, yeye anamweka Senakeribu kwa sababu ndiye aliyeandika nini? Baraka. Na wewe unamweka. Kila mtu ana Senakeribu wake kwenye maisha. Mimi nina Senakeribu wangu kwenye maisha yangu. Lydia ana Senakeribu wake kwenye maisha yake. Lazima amweke hapo. Tega masikio uone vile anavyonitesa. Bwana Yesu asifiwe. Ehe.
Amen. Aliyopeleka
Aliyopeleka.
ili kumtukana Mungu aliye hai.
Ehe.
Ni kweli Bwana, wafalme wa Ashuru wameziharibu nchi zote na mashamba yao na kuwatupa miungu yao motoni. Kwa maana hao hawakuwa miungu, bali kazi ya mikono ya wanadamu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utaendelea kusoma. Unaweza kukaa. Senakeribu anaandika barua ya kumtia hofu mfalme. Mfalme kwa sababu anajivunia anayo madhabahu ya Mungu asiyeshindwa, anaipeleka hapo. Je, wewe huwa unafanya hivyo? Jifunze kupeleka hapo. Jifunze kujimimina pale. Senakeribu, ukiendelea kusoma, alienda kuuawa na watoto wake. Maana hofu ya Mungu, hasira ya Mungu ikaja, hofu ya Mungu ikamfunika nani? Senakeribu. Akakimbia. Maana Senakeribu alijikuta wale aliokuwa akiwategemea wote wamekufa, afu amebakia yeye. Yaani mpaka aliyekuwa karibu na miguu yake ameanguka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapokuwa mwenye haki ya Mungu, yule adui yako, cha kwanza wale anaowategemea wa wanaanguka. Waambiaga ushuhuda, yule mtu ameokoka, alikuwaga ni mchawi. Baada ya kuona mganga wake amekufa, yeye akakimbia kujisalimisha katika Mungu. Alafu kumbe katika Mungu kuna mtu mwingine ana tamaa, akachukua ule uchawi. Kilichomtokea, mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Akafa kizembe. Yule kumfata, wakamfata, wewe ulikuwa na hii dawa. Akawaambia, mimi nilivyoona mganga amekufa, nikasema mimi nitakuja kufa. Na kupona hii ni kwenda wapi? Madhabahuni. Niliyaleta. Kwa hiyo huyu hawezi kupona isipokuwa ni mpaka Allahu Akbar. Shalom. Mungu akubariki.
Senakeribu, maadui wanaanguka. Kilichobaki ni kukimbia. Mfalme mkubwa amekuja na jeshi lenye nguvu, lakini anakimbia kama mwenda wazimu. Kisa Hezekia anajua nguvu yake, si wale majeshi. Mfalme alikuwa na majeshi Hezekia, lakini akajua hii kesi haishi kwa majeshi. Nikimbie mahali ni zaidi ya majeshi ya kibinadamu. Nikimbie mahali ambako kuna majeshi ya ishara na maajabu. Nikimbie mahali ambako kuna nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jifunze kukimbilia katika madhabahu ya Mungu.
Amina.
Utashinda vita.
Amen.
Utawaangusha wote wakutishao.
Amen.
Utaangusha umaskini.
Amen.
Utaangusha magonjwa ya kutishao.
Amen.
Leo hii mchawi mwingine ni ugonjwa. Ili uweze kushinda, kimbilia katika madhabahu ya Mungu, mwambie Mungu, mimi ni wako kuanzia sasa. Mimi si miliki ya uharibifu, ya magonjwa, ya maradhi. Mimi ni wako kuanzia sasa.
Amen.
Damu yangu ni damu yako, si damu ya kumilikiwa na virus yoyote.
Amina.
Utashinda.
Amen.
Atakuja kuangalia, uje tena baada ya miezi mingapi?
Mitatu.
Sema wamechanganyikiwa. Utarudi tena. Utarudi tena. Utasema mtu jaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Senakeribu anashinda vita kirahisi mno. Kwani wewe ni nani usiweze kushinda? Wote waliompokea Bwana aliwapa nini? Uwezo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko mahali hapa tumepokea.